Katika uzinduzi au tuseme listening party ya albamu ya ALIKIBA, albamu yake ya tatu Only One King hapa Dar es Salaam, palikuwepo na watu wote muhimu, mama yake, dada yake, nduguze wengine wote wa muhimu waliokuwepo pale, lakini alikosekana mtu mmoja mkubwa na wa muhimu sana katika maisha yake ambaye ni mke wake Amina, mama wa watoto wake wawili Kian pamoja na Kamran. Kwa nini hakutokea? Na jana ambapo Ali vile vile amefanya listening party nyingine ya pili kule Nairobi nchini Kenya, Amina ambaye ni Mkenya hakutokea vile vile. Shida ni nini? Sasa amezungumza na Kiss 100, Kiss FM ya nchini Kenya, na amesema kwamba sababu ya Amina kutokuwepo katika listening sessions zote hizi mbili, Dar es Salaam pamoja na Nairobi, ni kwa sababu ana mtoto mchanga. Wafahamu mtoto wao bado ni mdogo sana. Imeshindikana kwa sababu hiyo, asingeweza kusafiri na kuacha majukumu ya unajua kunyonyesha na vitu kama hivyo. Imebidi tu ALIKIBA afanye mwenyewe, au sio? Lakini support iko pale pale, kwa sababu kupitia Instagram Amina ameeleza jinsi ambavyo ameguswa na albamu hiyo, lakini vile vile akautaja wimbo Tamba ambao huu umemfanya awe emotional, yani umempa hisia zaidi. Na hii ni kwa sababu ni wimbo ambao Ali ameuandika mahususi kabisa kwa ajili ya Amina na kumpongeza kwa kumzalia mtoto wake wa pili. Kwa hiyo ni wimbo personal ambao yeye mwenyewe Amina anaufeel, anaupenda zaidi. Ameshare hiyo jana kupitia Instagram. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kuona support kutoka kwa mke. Na mwanzoni watu walihisi labda Amina asingesema chochote, na alipokuja kuposti hiyo kuelezea jinsi ambavyo anaipenda album hii na kumpongeza Ali kwa kumuita Papa Bear, kiukweli watu walifurahi sana na kusema kwamba track number 3 Tamba got me so emotional, hashtag only one king. So ni jambo zuri sana kuona hivi. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.